Rais wa Botswana ameona kilichofanyika nchini kwetu ni unyama wa kutisha na amesema sio sahihi, haki lazima ipatikane. Askofu wetu amesimama na sisi, yani katika viongozi wote wa dini, ila viongozi wa dini mnanishangaza sana. Ni Mungu kweli mnamwabudu au? Okay, huyu askofu wetu ambaye ameamua kusimama na sisi na kutokutuacha, Askofu Rui amesema kilichofanyika sio haki, hakuna cha makubaliano wala maridhiano, haki itendeki. Alafu kuna wewe Mtanzania mwenzangu, una followers kibao, waliokufollow ni hawa hawa Watanzania wenzako ambao kwa pamoja mnatakiwa kupaza sauti kuhakikisha haki inapatikana. Una platform, una sehemu inaitwa social media ambayo unaweza kuzungumza jambo likafikia dunia. Kwa nini usifanye hivyo? Viongozi wa dini, wasanii, ma content creator, watu wote maarufu wenye platform, hata kama sio mtu maarufu, ni mfanyabiashara tu, unaposti biashara zako, lakini umeona hiki sio sawa na una followers wengi, kwa nini usiposti? Hutaki kufanya hivyo kwa sababu wewe ni moja ya wale wanaojipendekeza. Hautaki kuonekana kama ulikuwepo kuikosoa serikali. Kwa nini? Kwa sababu unaamini serikali ndio inakulinda. Unafiki. Wakati anayekulinda ni Mtanzania mwenzako. Ila jamani, Watanzania we are too much. Yaani bala tulindane sisi wenyewe kwa wenyewe. Unaamua kuungana na adui kumuua Mtanzania mwenzako kwa sababu tu unataka yako ya kuendea. Hatutawasahau. Yaani Watanzania mkisahau hili jambo. Na msisahau wengine wamesema kwa kiburi kabisa hamkuwatuma waje kufungua social media. Hii inamaanisha kwamba hawakuwahitaji, hawahitaji likes zenu, hawahitaji following yenu, hawahitaji anything from you guys. Ndio maana wamesema msiwapangie na platform zao. Naomba tulikumbuke sana hili. Baada ya Disemba 9, hakuna shida, sisi waacha tuendelee kuzungumza. Nawapenda sana, stay safe and kwaherini.